Mapenzi yanatesa, mapenzi yanaumiza. Unayempenda kampenda mwingine, na mwingine naye ana mwingine. Mapenzi yanatesa.
Nilimpa moyo wangu kautupa, kuna samani leo najuta, eti kisa pesa naumbuka, samani yangu yote imeshuka.
Mke wangu, ndio umeamua kufanya kitu kama hiki ulichokifanya? Nahisi utakuwa umelizika sana. Hili nilikuwa nasikia kwa majirani, wameniambia mara nyingi kwamba unaleta wanaume ndani kwangu, lakini sikujua kama ni kweli. Sikuamini kwa sababu niliamini unanipenda kama ulivyokuwa unaniambia.
Hey, bila we siwezi baby, none huruma, majirani wanacheka kila siku nikitoka.
Hiki ni nini sasa? Upendo wako uko wapi mke wangu? Kuingiza mwanaume kwenye chumba changu. Mke wangu, hii ni haki? Umeumiza moyo wangu sana. Mkimaliza, mimi niko hapa hapa sitoki. Mkimaliza, mwambie huyo mwanaume wako aondoke, maana sina ubaya naye.
Mpenzi nakumisi wewe, sidhani ungeondoka wewe. Mpenzi nakumisi wewe, sidhani ungeondoka wewe. Sidhani, hey.
Yeah, nishafika. Eh. Fanya haraka maana kuna sehemu naenda.
Nilirudi nyumbani na mapenzi moyoni, nikakukuta na rafiki yako Doris na yule
Oh, be. Yaani nilikuwa nimekumiss na sikutegemea kama ungekuja hapa.
anaku.
Yaani najisikia raha sana kwa sababu nilikuwa nimekumiss sana kipenzi changu. Eh.
Nilirudi nyumbani na mapenzi moyoni,
Mbona huna furaha kipenzi changu?
kunishtuka hata kidogo. Habiba
Sijakipata iko.
lakini ukaamua kunyamaza kama hisia zangu ni mwehu na macho yangu ni waongo.
Umefuata nini?
Na neno moja tu la kukwambia. Sitaki mazoea na wewe. Sitaki tujuane, hata kama tukutana sehemu yoyote jifanye kama vile unijui.
Ukanipa maumivu
Kwa sasa nina mume wangu tayari.
moyo wangu ulilia,
Nadhani umenielewa.
lakini ukaninyamazisha, na sasa najua sio wivu, ni
Mpenzi wangu, kuna shida gani kwani? Mbona tulikuwa vizuri? Nimekukosea nini?
mara ya kwanza nililia, rafiki zako sio takatifu, ulitoa funguo ya roho yangu
Naomba nikuulize kitu. Kama ulikuwa unipendi, mbona umeniacha nifanye yote haya hapa?
Nimejaribu kufanya kila kitu kwa ajili yako, nimejaribu kufanya kila namna ili mradi tu uwe na mimi, lakini kwa nini unanifanyia hivi Oliver?
Ah, upendo gani ambao unazungumzia wewe? Kuacha utakuwa wewe wa kwanza. Ushaambiwa sikutaki, sikuhitaji. Kaka, fata maisha yako. Mbona unakuwa king'ang'a? Vipi? Ukiacha achika.
Diamond.
Poa.
Mimi si malaika, lakini nilikupenda.
Wewe nani?
Nilipigana na mashaka nikiwa peke yangu.
Yaani baby mwenyewe nashangaa. Nimesimama hapa, nilikuwa nasubiria mzigo wangu, nashangaa kaja huyu. Kila siku ananisumbua, nikienda dukani ananifuata, kila ninapoenda ananing'ang'ania. Lakini mimi simtaki, anakuwa king'ang'anizi.
Bro, una shida gani? Eti taarifa zako nimezipata mapema tu toka wangu. Sawa. Lakini bado uelewi. Ushaambiwa hutakiwi bro. Huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu si bro. Una shida gani? Ha? Alafu mimi naongea unanikalia kimya. Unaonyesha dharau. Ha? Nini? Kakwa na
Huyu.
Mwanangu kuna akili. Yaani unamletea mke wangu maua. Maua, hebu shika uchafu wako. Shika uchafu. Ukishazoshika hela. Usimletee maua. Hayo maua pelekee nyuki mpumbavu. Afu nakupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Iwe mwanzo kuona namba yako imeingia kwenye simu ya mke wangu mzee. La sivyo nitakufanya vibaya. Mwenzetu mke wangu.
Si mara ya kwanza nilikuona, si mara ya kwanza nililia. Rafiki zako si watakatifu, lakini kwao ulitoa funguo ya roho yako. Siwezi kupambana na kivuli kisichoogopa mwanga, na siwezi kulinda ndoa kama upo upande wa giza. Ulijua na bado ukacheka naye jikoni, ulinifanya mgeni ndani ya nyumba yangu. Ulijua na ukanyamaza. Mimi si malaika, lakini nilikupenda. Nilipigana na mashaka nikiwa peke yangu, lakini sasa naona ulikuwa upande mwingine. Lakini sasa naona ulikuwa upande mwingine, Habiba, ulikuwa upande mwingine.
Baby, usitaki kuniambia kama sasa hivi ndio urudi kazini.
Kipenzi, samahani, nilipata dharura kidogo. Wakati natoka kazini kuna mambo yalijitokeza, kwa hiyo nikajikuta nimechelewa kipenzi changu, lakini ilikuwa kama dharura.
Dharura gani hiyo ambayo mimi mke wako sipaswi kuijua? Simu yako haikuwa na chaji?
Kipenzi, simu sio kwamba ilisha chaji, lakini nilijisahau.
Najua kwamba umezoea kila siku inavyotokea dharura huwa nakupigia, lakini kwa siku ya leo haikuwa hivyo. Kipenzi, samahani, najua nimekosea. Najua nimekosea kipenzi changu, kwa naomba unisamehe.
Baby, kweli muda huu mmeniacha mimi peke yangu, yani naanza kufikiria vibaya, si utakuwa wapi, utakuwa umepatwa na matatizo, yani unaniweka roho juu. Sipendi hivyo.
Lakini mpenzi, si ni leo tu, lakini ndo nimechelewa. Samahani mpenzi, unisamehe baby.
Okay, sawa, nimekuelewa, ila sitaki siku ingine ijirudie kaa hivi. Ukiwa na tatizo make sure unanipa taarifa, sipendi hivyo. Okay, basi ngoja nikakuandalie chakula.
Be.
Yes baby.
My love. Vipo vitu vingi vya thamani, lakini uwepo wako umenifanya nikuone wa thamani zaidi maishani. Amini, wewe umekuwa tulizo la moyo wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Nilirudi nyumbani na mapenzi moyoni.
Unaenda
Wewe baba, nimekuja kwangu.
Kwani wewe si uliondoka wewe mwenyewe?
Hata kama, lakini nilikimbia kwa sababu ya matatizo yako mwenyewe. Nilijua utajirekebisha, lakini ndo kwanza unalitafuta jambo.
Naomba unisikilize. Wewe hapo uliondoka mwenyewe, wala mimi sikufukuza. Na kabisa unajua humu ndani kuna mwanamke, na hii yote tumeshazungumza. Unajua kila kitu kabisa kwamba mimi nimeoa na mwanamke na ndoa yangu haijamaliza hata wiki. Ha? Kumbe unakuja kufanya nini? Unakuja kuniharibia. Umekuja ili uniharibie. Sasa nakuomba ondoka. Majirani wote wanajua kwamba mimi nimeoa. Sasa wanapoona kwamba tumesimama wote hapa hivi, eh? Wanafikiria kitu gani? Kwanza wanaona picha ya namna gani? Nakuomba tafadhali ondoka.
Majirani wanajua kabisa mimi ndo mwanamke wako na tumeishi hapa muda mrefu. Hata wazazi walipofariki, kuna baadhi ya ndugu zako walipewa urithi mwingine, lakini wewe ulipewa nyumba kwa sababu yangu. Walijua kabisa unaishi na mwanamke. Kwa mimi ndo mwanamke wako na mimi hapa siwezi kuondoka, lazima niingie ndani. Na kiufupi hii nyumba ulipewa kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kujali lolote, humu ndani nitaingia, utake usitake nitaingia. Upo?
Mimi sikufukuza.
Siwezi kukusikiliza. Wewe ulifanya ujinga wako. Mimi nilijua utajirekebisha, lakini kumbe akili zilo, huna akili wewe. Humu ndani nitaingia.
Nakuomba. Unataka kuniharibia tena ndani, eh?
Kama ujinga umefanya mwenyewe, kwa nini uchukue maamuzi ya haraka? Na unajua kabisa mke wako ni mimi. Kwa nini uchukue maamuzi ya haraka?
Unajua kabisa kwamba sasa mimi nilikuwa nakupenda na nilikuwa siwezi kuishi pasipo wewe. Na wewe ndio mwanamke ambaye ulikuwa unapambana kwa ajili yangu. Sisi wenyewe ndio tuliharibu. Sisi tuliharibu, mimi na wewe ndio tuliharibu. Lakini nakuomba tusije kumuumiza ambaye yupo ndani huko, tutakuwa tunafanya vibaya. Najua kwamba mimi nilikosea kufanya maamuzi ya haraka sana, lakini kuna mali ambazo niliachiwa na wazazi wangu. Sawa, ingawa nyumba hii hapa niliachiwa mimi na wewe, eh? Lakini siwe lazima si sikufanye kwamba wewe lazimike ukimbie uingie huko ndani, eh? Uende kumharibia hapa mwanamke mwingine. Nakumbuka tuliachiwa mashamba na wazazi wetu, unaweza tukaenda tukauza mashamba hata kidogo kule, nikakutafutia nyumba. Lakini sasa hapo wewe ukitoka hapa nakuomba kitu kimoja, naomba ukamtafutie dalali Cheche, najua atatupatia nyumba nzuri, angalau ya vyumba vitatu, vyumba viwili vitatu, itakuwa unyama sana, ili tuende kuishi huko mimi na wewe. Lakini kaa ukitambua, kamwe sitoweza kumwacha huyu hapa mwanamke kumuumiza kama ujinga ambao tulifanya mimi na wewe. Nenda sasa.
Nimekosea, najua wazi.
Babe, nenda wapi?
Umeniona na mwingine ndani, moyo wako umevunjika, mimi si salama,
Zono, najua ni kwa kiasi gani nimekosea,
lakini sikupenda
lakini huyu hapa mwanamke mimi sikutegemea kama ningemleta hapa ndani kwangu, sikutegemea kabisa. Lakini nakumbuka wewe ndio uliniambia kwamba
Ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ulikuwa unajua hamna mahali mimi naweza nikaenda na hichi kiumbe chako.
Sikuwa na nia ya kukusaliti, ni tamaa tu zilizonisukuma.
Sikuwa na maana hiyo.
Yako ya mimba uliniambia
Hivyo unakangania nini hapo? Huoni kama huyu hapa ni mpenzi wangu? Sasa uondoke, unakangania nini? Kaa hapo.
Ya kukusaliti, ni tamaa tu zilizonisukuma. Baada ya maneno yako ya mimba uliniambia siwezi kukukosa
Anachokiongea mpenzi wako kina ukweli.
Nikakosa subira nikapotea. Sasa naomba
Na sisi kama sio wetu kuanza, yangeanza leo. Naomba tumsamehe mpenzi wako, na sikujua kama ana mwanamke na ana ujauzito watu, na ningejua nisingefika hapa na nisingepelana naye kijana. Msamehe tu tafadhali, na naombeni niondoke.
Siwezi kukukosa mpaka ujifungue salama.
Nikakosa subira, nikapotea. Sasa naomba nisamehe mama, nisamehe mpenzi, moyo wangu wa kwako, yule hakuwa na nafasi moyoni mwangu. Ni makosa yangu, najuta sana, nirudie tuanze tena. Nimekaa nikitafakari.
Baby, nakuomba unisamehe. Najua ni kwa kiasi gani nimekukosea.
Nimekosa.
Najua ni kwa kiasi gani kwamba nimekuvunjia heshima mpenzi wangu. Najua nimekosea sana kipenzi changu, lakini naomba unisamehe.
Sasa naomba nisamehe, samehe mpenzi, moyo wangu wa kwako, yule hakuwa na nafasi moyoni mwangu. Ni makosa yangu, najuta sana, nirudie tuanze tena. Nimekaa nikitafakari, machozi yamenilowesha,